Bwana Mungu akikuandikia kupata, wewe unapata tu. Hiki ndiko ambacho kinazidi kujiprove kwake Harmonize mara baada ya kuwa anaendelea kufanya tour yake huko nchini Marekani na kuweza kukutana na watu mbalimbali, mastaa kadha wa kadha ambao pia ameonekana kushirikiana nao na kuandaa kolabo, na hili linaelezwa hizi kolabo zinaenda kuwa katika moja kati ya album nyingine ambayo Harmonize anatarajia kuiachia mwishoni mwa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka wa 2024, na inaweza kuja kuwa moja kati ya album kubwa ambayo ameweza kushirikisha wasanii kadha kadha kutokea duniani kote, hasa kule nchini Marekani. Bwana akiwa kule nchini Marekani ameweza kukutana na connection mbalimbali na kuweza kufanya mazungumzo ya muda mrefu ambayo alikuwapo yeye na msanii 50 Cent wa nchini Marekani, na inaelezwa kwamba wamesaini dili kubwa ambalo linaweza kuwa na thamani zaidi ya bilioni 10, yani bilioni 10. Yes, nikizungumzia bilioni 10 nazungumzia bilioni 10 za Kitanzania. Na ni moja kati ya dili kubwa ambalo pia linaelezwa Harmonize huenda ikawa ameweza kulifanya na mkali 50 Cent, na aliweza kushawishiwa kuweza kusign katika record label ya G Unit, lakini mazungumzo bado yakawa yanaendelea na vitu kama hivyo, na kuweza kufanya biashara mbalimbali, akipewa ideas mbalimbali za muziki, lakini pia kufanya biashara. Na of course Harmonize amekuwa na ideas nyingi sana za biashara na vitu kama hizo. So 50 Cent ambaye pia ni CEO ama mmiliki wa record label ya G Unit kule nchini Marekani amependezwa na uwezo aliokuwa nao Harmonize na pia kuweza kumpa madili ambayo ameweza kumpatia hayo na kusaini dili kubwa hilo la zaidi ya bilioni 10. So Harmonize sasa tumuone kimataifa zaidi. Sidhani kama vile tutamuona tena akifanya collab na wasanii wadogo wadogo na wasanii wa chini, vitu kama hizo, kwa sababu tayari level zake zishakuwa kubwa na kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. So mimi nafikiri ni muda sasa wa Watanzania kujivunia kuwa na Harmonize na mashabiki wa Harmonize kuweza kutembea kifua mbele na kujivunia kuwa naye Makonde mmoja ambaye anaiwakilisha vizuri sana Tanzania. Nataka nisikie ukisema ni jinsi gani ambavyo unamkubali Harmonize, alafu utakuwa umetisha zaidi. Drop comment zako hapo alafu uweze kwenda sawa na mimi.